Umaskini uliacha nikapoteza mamangu hospitalini, hakuna matibabu bila shilingi mkononi. Dadangu alipoteza masomo juu ya umaskini alipopachikwa mimba akiwa shuleni. Umaskini uliacha nikashindwa kesi kotini, ukweli ukawa uongo na uongo ukawa ukweli. Za chuma.
Umaskini, umaskini nilizaliwa nao, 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 nao. Umaskini nilizaliwa nao, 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 nao.
La la la. La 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 la. Bara nzuri, bara la kupendeza Afrika, bara la watu wa kupenda amani. Hiyo ilikuwa mambo na zamani. Sasa ni samaki mkubwa kula mdogo, mambo ya vishoko, dhulumiaji, ubakaji yote ndani. East Africa njaa tatizo sugu, hakuna cha ndugu mezani. Shilingi imeletwa gawanyiko, shilingi imeletwa shetani, uhayawani. Tega sikio, sikia umaskini. Nakumbuka nikiwa miaka 9 nikielekea shuleni, saa 2 na dakika 20 naingia darasani. Nimechoka, nimetoka mbali na staki swali. Mwalimu aliuliza swali, kijana, saa ngapi saa hii unaingia darasani? Nilimjibu umaskini. Wanafunzi wote walinyamaza zii, walitulia tuli kama maji ya mtungini. Sina hata mfuko, vitabu nimeshikilia mkononi, niko shagi kichwani, shirt side moja sijatakin, kipande changu kimeraruka raruka, nimeweka viraka. Wenzangu wananiita Mr. Lights na waka danger makalioni, sina hata slippers mguuni, ivo ivo naingia chooni nikichekwa na kosa hayo usoni. Nikirudi nyumbani badala ya kurevise ni mimi na kuchunga mbuzi msituni. Chakula mhadi saa 3 siku, cheza mbali ulale nayo mhadi majogoo, kisha ready to go, tukalimie vipande ndio tupate kuingiza kitu tumboni. Babangu alipata bibi wa kando mtaani anayemjali na kumthamini, kutuacha sisi tukihangaika jangwani. Nimekuwa mkubwa, anasema ufukara walae, nafanya vovote ili niupige na chini.
Umaskini nilizaliwa nao, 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 nao. Umaskini nilizaliwa nao, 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 nao.
Hali ya ukame, makazi mahame, manzili kacha ndege kiota, mchochole kihali nimezorota, natembea nikijikokota, sioni cha kuokota, kijumba cha nyasi, kejeli kwa wakwasi wanaosakini kwa magorofa, sina friji wala sofa, na windo kwa vipanga na vishoka na niliowakopa. Wife nyumbani amenitoroka, amechoshwa na kusota, kuishi kwa kuota, mifuko kaa ardhi yabisi, hakuna zao linaloota, nishakaba nishaiba, nishakunyia sana ndoo nikiwa bofa, hirizi kibao kiunoni, nimechanjwa mpaka sehemu za siri kwa waganga na usihiri, angalau kulainisha nyoo za matajiri, nipate dili wanipe kazi, lakini wapi, sijui ni nuksi ama ni kitapi, hali mbaya kayaya, maduzo ananipwaya, siku njema bado naiona kariwaya, kusonga ngumu gurudumu, majukumu maskini unanirujumu. Baba Mwenyezi, safisha nyota ning'ariwe na amba la mwezi, nishike mkono peke yangu hii safari siwezi. Yeah. Aha. Kitatange mzee, wanasema mageni au sio?
Umaskini nilizaliwa nao, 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 nao. Umaskini nilizaliwa nao, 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 nao.
Ya, mambo na umaskini, tufanyeje ili tuepukane nao? Tushikamane, tupendane pamoja kazini, tuungane mikono, tujenge taifa, tunyamazishe kabisa huu maskini, au vipi eh? Yeah.